Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina wa nura absarina Muhammadan abduhu wa rasuluhu الصادق الأمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على عبدك ومصطفاك ورسولك ومجتباك سيدنا محمد من عمت رسالته العالمين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tukiwa katika kikomo tulichokomea wiki jana katika darsa hili ya hadha huwa Rasulullah, huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Darasa ya sira tulikomea katika ma waqa'a fi wiladatihi, yaliyotuka ama yaliyotokea katika mazazi yake. Tulimzungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwamba wakati wa kuzawa kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alionyesha katika dunia hii ni muujiza, mazazi ambayo yaliweza kugonga zile ngome za dhulma na ngome za shirki, ikawa ni ishara mbovu kwa wao, ishara mbaya kwa wao ya kuonyesha kwamba mambo yao hayatodumu, ishara ya kuonyesha kwamba kuna jambo ambalo limeweza kutokea. Kama yalivyokusanywa hayo katika vitabu vya sira, na mwenye Burda al-Imam Muhammad al-Busiri akatuelezea kukuwa abana mauliduhu an tibi unsurihi ya tiba mubtada'in minhu wa mukhtatami yawmun tafarrasa fihi al-fursu annahum qad undhiru bihulul al-busi wan-niqami wa bata iwanu Kisra wa huwa munsadi'un kashamli ashabi Kisra ghayra multaimi wan-naru khamidatu al-anfasi min asafin alayhi wan-nahru sahil aini min sadami. Akawa atahisabu yale yaliyotokea katika zile ngome za shirki na ngome za dhulma za Wafursi na za Warom na yalokuweko katika mji wa Makka, yote yaliweza kuvundika na yakaweza kubomoka katika usiku kama ule wa mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Moto uliokuwa ukiabudiwa na Wafursi ukazimika, uliokuwa ukiabudiwa kwa muda wa miaka 1000. Masanamu 14 wakaanguka kwa makanwa yao, yani yakasunukia, kuonyesha kwamba yale mambo yatakwenda mirama. Buhairatu Sawa, ule mto wa Sawa uliweza kukauka walipokuwa waenda wakitota maji katika mto kama hono. Wahakadha, mengi na mengi ambayo yalipatikana. Haya tuliyazungumza katika wilada, kama vile tulivyozungumza kabla ya wilada mambo ambayo yaliweza kupatikana, kama mfano wa tukio la ashabul fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlilin wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Kama vile tulivyozungumza kadhalika kabla ya tukio la ashabul fil, tuliyazungumza kuweko kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kabla ya kuumbwa Nabii Adam alayhi salam, na kugura kwake katika migongo ya mababa waliokuwa wasafi tahara kwenda katika vizazi vya mamama waliokuwa wasafi tahara, mpaka kufika katika ndoa ya babake na mamake Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib na Sayyida Amina binti Wahab. Tayib, kuyakariri yote haya kwa dakika hizi chache, yani kuyakariri haya ambayo tumeyazungumza yaliyopita, pana sehemu nataka tufike nao ni katika masala mawili ama matatu. Suala la kwanza, haya yote yalikuwa yana dalili gani? Ama kuyafanya haya Mungu yote kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yalikuwa yana dalili gani? Ama kuna maandalizi gani? Ama kuna mambo gani Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayataka? Kawaida wanaotaka kuishi katika nyumba, katika kujaribu kutoa mifano, wanaotaka kuishi katika nyumba ya fakhri, nyumba ambayo itakuwa na garden mzuri, wakati wa jioni watu waweze kutoka wakaweza kuweka viti wakapombaa wakanywa kahawa ama wakanywa chai, nyumba ambayo itakuwa na rooms kubwa, nyumba ambayo itakuwa na wasaa. Urongo kwa kufikiria tu yule baba ama ile familia, ile nyumba moja kwa moja haiwezi kwamba itachukuliwa ni box ilitolewe sehemu fulani liende likawekwa. Kwanza kutatafutwa. Hii ni yaitwa atahayyu, kuandaa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ataka kuandaa ulimwengu mzima kuipokea risala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, aliyafanya yote haya aliyoyafanya kwa Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ikawa atamuweka Bwana Mtume Muhammad ni kiumbe cha kwanza kabla ya kuumbwa chochote na kabla ya kuumbwa Nabii Allah Adam alayhi salam, kama tulivyozungumza kwa kirefu katika darasa zilizopita. Mosi, ikawa hakuji mtumi katika mitumi wote waliotumilizwa ila Mola Subhanahu wa Ta'ala akiwapatia amri ya kutoa bishara kwa watu wao kwamba tumekuja na kuna mtumi wa akhiru zamani jina lake aitwa Muhammad ama Ahmad, ndiye atakayekuwa khatamul anbiya wal mursalin. Al-Imam Muhammad al-Busiri atuambia katika Hamzia, ma madat fatratun min ar-rusuli illa basharat qaumaha bikal anbiya'u. Ma madat fatratun min ar-rusuli illa, hakukupita, ma madat, hakukupita, fatratun min ar-rusuli, kipindi, min ar-rusuli, kutokana na mitume waliotangulia, illa, isipokuwa, basharat qaumaha, walikuwa wakiwapatia bishara watu wao wale mitumi, walikuwa wakiwapatia bishara bika, kutoa bishara yako wewe Muhammad, al-anbiya'u.
Yani basharat al-anbiya'u qaumaha bika, lakini kwa kutunga shairi ndio basharat qaumaha bikal anbiya'u. Kwa hivyo ilikuwa hakuji mtume ila akitoa bishara kwa watu wake, mpaka Nabii Allah Isa alayhi salam ndiye ambaye alikuwa mwisho wao kabla ya kutumilizwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu ametuelezea habari zake katika Qur'ani wakati alipotuambia, aliposema Nabii Allah Isa alayhi salam kuwaambia wale hawariyin kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, sio? Kisha akatoa na bishara wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Mpaka Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwafanya mitume kwanza, kabla ya kuyafanya hayo wachukue ahadi kwake yeye. Wa idha akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu qala a'aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Yani hapatiwi utumi Adam wala hapatiwi utumi Nuh wala hapatiwi utumi Ibrahim wala hapatiwi utumi Musa wala yoyote katika mitume ila mwanzo alikuwa akiapishwa kwamba uko tayari wewe Muhammad akitokeza wakati wako, uko tayari utamnusuru na uko tayari utamtangaza. Qalu aqrarna, walikuwa wakisema tumekiri hilo, yani sisi tayari tumemwamini na tuko tayari kumtangaza. Mola Subhanahu wa Ta'ala kuliweka tukio la ashabul fil mpaka kuwaangamiza wale ashabul fil na kueleta mazazi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika amul fil, na kuja kumteremshia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam sura kamili inayoitwa Suratul Fil, kumweleza tukio la ashabul fil. Na kwa kuwa sababu ni yeye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndio wale wakaangamizwa. Yote haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayafanya kwa ajili ya kuweka istidad, yani maandalizi katika dunia kuweza kuipokea risala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hizi ni dalalat ambazo twazipata katika yale aliyoyafanya Mola Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuzawa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Tayib, baada ya maandalizi haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyafanya katika dunia kuipokea risala ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akatuonyesha na akatudhihirishia katika mazazi yake ya kuwa yale maandalizi ambayo niliyaweka hayatakuwa ni ya sehemu fulani. Pamoja na kuwa tukimsoma Bwana Mtume Muhammad mazazi yake yalikuwa katika mji wa Makka, sio? Yaani tuambiwa Mtume alizawa Makka usiku wa kuamkia Jumatatu katika mwezi wa Rabiul Awwal katika mwaka wa ndovu, sio? Amul Fil. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayafanya mambo katika mazazi yake yale ambayo tumeyasoma katika darasa iliyopita, kutuonyesha kwamba huyu ambaye risala yake niliiandaa ulimwengu kuweza kuipokea, kwa hivyo jueni katika mazazi yake na ayafanya mambo ambayo yataleta dalili kwamba risala yake haitokuwa ni katika mji wa Makka peke yake, bali risala yake itaenea dunia mzima. Na ndiyo pale tumesoma saata wiladatihi, pale azawa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, moto wa Fursi wazima. Sasa kuna ilaka gani baina ya Fursi na Makka? Yani mazazi yatoke Makka katika Jaziratul Arab, moto uzimike wapi? Uzimike Fursi. Mazazi yawe yatapatikana katika mji wa Makka, wapi Rome, kuta lao la anguka na masanamu wao waanguka chini. Mazazi yapatikana Makka, mamake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aone nuru imejaa katika nyumba yake, ikatoka nuru kama ile, Mpaka akaweza kuyaona majumba ya Sham. Pana ya Rabbi, pana ilaka gani, pana mafungamano gani kati ya mazazi haya ya kijana huyu ambaye amezawa katika mji wa Makka yakapatikana yote hauko? Mpokezi ambaye wampokea Ash-Shafa Ummu Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Tukumbuka kwamba tulizungumza kuwa aliyempokea Bwana Mtume Muhammad ni mwanamke anaitwa Ash-Shafa ambaye ni mamake Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Sayyidina Abdurrahman bin Auf ni yule anayejulikana multi-billionaire katika masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, ambaye akiondoka duniani Sayyidina Abdurrahman bin Auf alikuwa na wake wanne. Kila mmoja katika wake hawa waliweza kurithi dirham 100,000. Dirham 100,000 ina maana wake wote wanne walirithi dirhamu 400,000. Sasa usiseme nyingine zilizobakia. Sasa mamake Sayyidina Abdurrahman bin Auf Ash-Shafa, tulizungumza kuwa alipompokea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, alimkosa Bwana Mtume Muhammad katika mikono yake. Mara akasikia mwenye kusema yuwasema, aina dhahabta bi, umeenda naye wapi? Qala ila al-mashriq, asema nimekwenda naye upande wa mashariki. Mara kaketi asema, kishtuka mtoto ameregeshwa katika mikono yangu. Mara nikamkosa tena, nikamsikia mwenye kusema yuwasema, aina dhahabta bi, umeenda naye wapi? Qala ila al-maghrib, asema nimekwenda naye upande wa magharib. Mpaka yeye mwenyewe asema falam yazal alhadithu ala bali hatta bta'athahu Allah fakuntu awwala an-nasi islama. Hayakuacha ile habari nilizoziona hazikuacha kuwa katika mawazo yangu mpaka Bwana Mtume Muhammad alipogonga miaka 40. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipogonga miaka 40, Mwenyezi Mungu alipompatia utumi, ikawa katika watu wa mwanzo mwanzo kuukubali Uislamu ni mimi Ash-Shafa, kwa sababu saata wiladatihi niliyaona yale yaliyotokea. Hasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatia sura hizi mbili. Sura ya kwanza baada ya kutufahamisha kuwa risala yake huyu itaenea dunia mzima, mashariki mpaka magharibi, haitokuwa ni risala ambayo imefungika katika sehemu moja ama katika kabila moja ama katika watu wanaoishi katika eneo moja. Risala yake huyu itaenea dunia mzima. Baada ya Mwenyezi Mungu kutufahamisha hilo, akatudhihirishia mambo mawili kwamba risala yake baada ya kuenea italeta mazuri, ndio maana ile nur kuenea. Maana ya pili akatufahamisha Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba risala yake huyu itakuja kuvunja ngome zote za dhulma katika dunia hii. Na hayo ilitokea kwa sababu hakuna jamii ambayo ilikuwa iko nyuma kabisa katika dunia wakati hono kama jamii ya Kiarabu. Walikuwa ni watu riaasha, wachungaji, yani wachungaji mbuzi, sio wachungaji hawa kwenye makanisa, la, yani wachungaji mbuzi, wachungaji wanyama. Walikuwa ni watu miji yao Maka, yani Jaziratul Arab ilikuwa ni jibali, hakuna mazao, hakuna maendeleo. Nchi ambazo zilikuwa zikitingisha dunia wakati hono ni Fursi na Rome. Hata habari zao zimetajwa ndani ya Qur'ani. Alif Lam Mim ghulibati ar-Rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin. Ilikuwaje kuwaje Waarabu hawa ambao walikuwa hawajui hata kuvaa nguo leo wafike sehemu waweze kuzitingisha dola mbili hizi Fursi na Rome, mpaka waweze kuzitia katika Uislamu iwe bendera itakaopepea huko ni bendera ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah? Si alituka hayo? Si alipatikana hayo? Kwani huyu mtume na hii Qur'ani iliwaletea Waarabu hao walioipokea risala hii kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kumbula minas sama, iliwaletea mabomu kutoka mbinguni? La hasha wa kalla. Innaha manhajullah, Ni mfumo ule wa Mola Subhanahu wa Ta'ala aliowekea. Walipoukubali mfumo wa Mwenyezi Mungu ulioletwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kuwaonyesha kwa kuwa yale yale mlioyaona, husunu dhulmi, ngome za dhulma wakati hono zilipokuwa zavunjika vunjika, zabomoka bomoka, ni kwa sababu ya huyu ambaye mazazi yake mliyoshuhudia. Kwa maana yoyote atakayekubali kufuata mfumo ambao nimeweza kumpatia huyu Muhammad, basi hakuna sehemu ambapo atasimama na haki illa atashinda. Tuambiwa alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, wa qul jaa alhaqu wa qul jaa alhaqu wa zahaqa albatilu innal batila kana zahuqa. Kwa hivyo mambo haya mawili Mola Subhanahu wa Ta'ala alitaka kutudhihirishia katika mazazi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Masala haya mawili ambayo tumeyatanguliza yatupeleka katika suala lingine, kwa sababu hatutaki kuisoma sira ya Bwana Mtume Muhammad katika darasa hili iwe ni darsa maudhuia, yani hatutaki iwe ni darsa story kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kabla ya kuzawa alikuwa ni nur, baada ya kwamba nur alitanaqad nuru ile ikaenda katika mgongo wa Nabii Adam alayhi salam, kisha ikatanaqal nuru ile ikaenda katika mgongo wa Nabii Nuh alayhi salam, kisha ikaenda katika mgongo wa Ibrahim alayhi salam, mpaka ikafika katika mgongo wa babake Sayyidina Abdullah, kisha Abdullah akaenda akachumbiwa ama akaposewa Amina binti Wahab. Amina binti Wahab kisha ndiye akapokea nuru ya Bwana Mtume Muhammad, ikaleleka mimba kama ile. Itakuwa ni story mpaka isha, sio darsa. Kwa hivyo kipindi chetu cha leo tumekomea hapa. Siku ya pili Amina binti Wahab ameendelea mimba kama ile, akaibeba miezi 9. Kabla ya miezi 9, baada ya miezi miwili babake akasafiri akaenda Sham, akashikwa na maradhi katika mji wa Madina, akafariki, akazikwa. Kwa hivyo Mtume mazazi yake aliishi katika matumbo mamake na babake amefariki akiwa na miezi miwili. Kisha mimba kama ile ikatimia, ikaleleka, akazawa. Alipozawa kukatokea nuru. Yani hatutaki iwe darsa maudhu, tutaka iwe vipi? Tutaka iwe ni darsa ya sira ambayo tutakwenda nao maudhuia, kisha tuangalie na itibara ambayo mazingatio ambayo tuyapata ndani yake. Nafikiri hapo tutapata mwangaza mkubwa zaidi. Kama tulivyoyaelewa hayo wakati tulipokuwa tuzungumza kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam hakuwahi kuishi katika maisha yake hata mara moja kwa kuwa ni dhaifu, hana uweza. Yani kumeenea katika fikra za watu hasa waktuna alhadhir ya kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipokuwa yuishi katika mji wa Makka alikuwa hana nguvu za kijeshi, hana nguvu za kisilaha. Tuliposoma katika mazazi yake kwamba Mtume alizawa katika amul fil, sio mwaka wa ndovu. Mtume amezawa katika mwaka wa ndovu. Kwani yapi litokea katika mwaka wa ndovu? Wa arsala alaihim tayran ababil. Mbona arsala alaihim tayran ababil wa ashabul fil waangamizwa katika mwaka uliopatiwa jina la amul fil kwa sababu ya tukio kama hili, na mazazi ya Mtume yapatikane katika amul fil? Tukaja tukapeleleza tukapata ulama watuambia ya kuwa Mungu ataka kutoa habari katika dunia ya kwamba huyu ambaye najalia mazazi yake kuwa katika mwaka hunu la yahtaju ila quwa ardhiya, hahitaji nguvu za ardhini, bali yeye ana quwa samawia, nguvu za kutoka mbinguni, wakati wowote akizitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kumsaidia. Ala, tukaelewa hili, kumbe huyu hakuishi hata siku moja kwa kuwa ni dhaifu, ni yeye mwenyewe tu hakutaka. Akatuonyesha hayo kwa kuwa ni yeye mwenyewe tu hakutaka. Wakati amekwenda Taif, watu wa Taif wamempiga kwa mawe, sio? Wakampiga kwa mawe mpaka karoa na damu. Alikuwa na askari mmoja tu, Zaid ibn Haritha al-Ka'bi.
Kajaribu kumtetea ikawa hawezi, ni peke yake. Mawe yakamuingia yeye zaidi na mengine yakamfikia Bwana Mtume Muhammad. Ya Muhammad, zile nguvu samawia za mbinguni tuliowaangamiza nao ashabul fil, sisi tumekuja kutoka kwa Mola wako ametutuma sisi, ni malaika wa majabali, tuamrishe hawa, ukitaka tutayanyanyua haya majabali mawili tuwasage sage. Ala, mimi ikiwa nataka kutumia nguvu, si hata nitumie nguvu hapa Makka, hapa Taif, basi iwe itakuwa ni fundisho kwa watu wa Makka, kwa kuwa msinichezee kwamba mimi nina Mungu. Kwa hivyo aminini kwamba mimi ni mtume ama si mtume. Kwa hivyo katika darsa tutaka tuende namna hiyo ya kuwa tutasoma ni story mtume alizawa, yaliyotokea ni haya na yatupatia dalili kadha wa kadha wa kadha wa kadha, yani istinbat na i'tibar, kutoa dalili na kutoa mazingatiwa katika sira ya Bwana Mtume Muhammad. Tayib, Mtume alayhi salatu wasalam tupata katika mazazi yake alitembezwa mashariki mpaka magharibi. Katika mazazi yake nuru yake ilienea, na ahadith sahiha, hasana, dhaifa, yani ziko kwa daraja zote. Moja katika hadithi hasana ni hadithi ya Sayyidina Al-Abbas katika shairi zake, sio ubaiti wa mwisho alimwambia, wa anta lamma wulidta, na wewe mtumi ulipozawa, pale wakati ulipozawa na mamako, ashraqatil ardh, ardhi yote ilienea nur, wadaat, na ikang'aa, binurika, kwa sababu ya nuru yako, al-ufuq, pambizo zote za dunia. Yani Sayyidina Al-Abbas amwambia mtume, ulipozawa wewe kulitoka nur, na kwa nuru hiyo iliweza kumemetuka pambizo zote za dunia. Kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad hakumpinga, yaonyesha kwamba yale aliyozungumza Al-Abbas ni kweli, kwa sababu Al-Abbas ibn Abdul Muttalib ni ammi yake Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo yeye alishuhudia mazazi ya Bwana Muhammad. Madamu alishuhudia mazazi ya Bwana Muhammad, amwambia kwamba nuru ile ambayo kwamba tuliiona ilikuwa si nuru ya kawaida, ni nuru ambayo ilitoka kwa sababu yako wewe na ikamemetuka dunia mzima kwa nuru kama hiyo. Ikatupatia mazingatiwa hapo ya kwamba hii risala itaenea dunia mzima, kama vile alivyozungumza yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ya kwamba hakuna sehemu yoyote katika ardhi hii, si nyumba ya mchanga, si nyumba ya mawe, si nyumba ya nyasi, ila itaingia neno la la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah katika nyumba hiyo. Atakayekubali katika nyumba hiyo neno kama hilo, basi itamuinua ile la ilaha illa Allah, itamfanya katika daraja ya juu. Na atakayekataa, basi huyo atakuwa na inhitat, kupomoka mpaka iwe ni mnyama, ni afadhali kuliko binadamu kama huyo. Sasa mazingatio haya yatupeleka katika suala hili, kwa nini risala yake iwe itaenea dunia mzima? Hili ndilo suala ambalo kwamba tutasimama nalo, yani lima ammat risalatuhu alalamin. Kwanza tuelewe ya kuwa kullu man kana Allahu rabbuhu fa Muhammadun rasuluhu. Kullu man kana Allahu rabbuhu fa Muhammadun rasuluhu. Kila yule ambaye Allah Mola Subhanahu wa Ta'ala ni Mungu wake, basi aelewe ya kuwa Muhammad ni mtume wake. Amana bihi am lam yu'min bihi, awe atamwamini kwamba Muhammad ni mtume wake ama atakataa kumwamini. Madamu wewe waishi na itikadi ya kwamba Mungu wangu mimi ni mmoja, basi huyo Mungu unayemwamini Mungu mmoja, elewa ya kuwa ana mtume wake amwita nani? Muhammad ibn Abdullah ni mtume wako pia, madamu umemwamini kwamba yeye ni Mungu wako. Sawa uwe umemwamini Muhammad kwamba ni mtume wako, sawa uwe umemkataa, Madamu Allahu rabbuka fa Muhammadun nabiyuka. Madamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Mola wako aliyekuumba, basi elewa ya kwamba Muhammad ibn Abdullah ni mtume wako. Huu utangulizi. Suala ni lima ammat risalatuhu ala alamin, kwa nini risala yake Bwana Mtume Muhammad iwe itaenea dunia mzima? Yeye mwenyewe asema katika hadithi tofauti tofauti, mojawapo ni hadithi maarufu, utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli, mimi nimepatiwa mambo matano ambao hakuna mtume yoyote aliyepatiwa kabla yangu mimi. Nusirtu birru'bi masirata shahri, mimi nimenusuriwa kwa ru'b, mwendo wa mwezi mzima. Hii ina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni kwamba aweza kutembea mwezi mzima na asio na hofu yoyote. Tafsiri ya pili ambayo ndiyo yategemewa zaidi ni kwamba nimenusuriwa kwa umbali wa mwezi mzima, adui yangu akipata habari kwamba naenda, basi muda wa mwezi mzima ule adui huwa akijitafuta hajipati. Sio kama tuelewana? Yaani ule adui aanza kuingiwa na hofu katika sehemu ambayo itakuwa masafa yake kutembea ni mwezi mzima. Nusirtu birru'bi masirata shahrin uhillat li alghanaim, ghanima mimi nilihalalishiwa, ambazo mwaziita ngawira, sio ndio ghanima? Ngawira, ghanima, bora ieleweke tu. Yani yale mali ambayo yatapatikana katika jihad, ilikuwa kwa waliotangulia kabla yake ilikuwa si halali kwa wao kuchukua zile ghanima, lakini kwake yeye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alihalalishiwa. Hili la kunusuriwa kuwatia hofu watu wakawa wako katika babaiko kabla hajafika kule anakokwenda kupambana na adui mwezi mzima, hakuna mtume aliyepatiwa. Yani utitu khamsan lam yutahunna ahadun qabli. Jambo la kwanza nusirtu birrub, wakisikia kwamba Muhammad yuwaja, basi waanza kubabaika. Nusirtu birru'bi masirata shahrin uhillat li alghanaim waju'ilat li al-ardu masjidan wa tahura, na nikajaliwa hii ni ardhi ni tahara, yani masjidan ni sehemu ya kusali, wa tahura na ni tahara. Fa ainama adrakat ahadun min ummati as-sala falyusalli, sehemu yoyote atakapopatikana na swala mmoja katika ummati wangu basi na asali. Yani huna kisingizio kwamba hapa sijui ni sehemu fulani hapa, swala imeingia pale ulipo wewe swali. Sina maji, ju'ilat li al-ardhu tahuran, hii ardhi nimejaliwa mimi kwangu mimi ni tahara. Fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, ju'ilat li al-ardhu masjidan wa tahura. La mwisho akisema wa kana an-nabiyyu, yani katika jumla ya hayo mambo matano aliyopatiwa katika hadithi hiyo ndefu, Mtume asema wa kana an-nabiyyu, na ilikuwa mtume katika mitume waliotangulia, yubaathu ila qaumihi khassa, akitumwa kwa watu wake khassa. Wa kana an-nabiyyu yubaathu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila an-nasi kafa, na mimi Muhammad nimetumwa kwa watu wote. Ya ayuha an-nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Sio Mwenyezi Mungu amwambia hivyo? Na katika aya nyingine amwambia kwamba tumekutuma wewe ila nasi kafa, kwa watu wote. Hatutaki kutoa dalili kwamba mtume ni wa watu wote. Hiyo ni darasa nyingine, kwamba iko wapi dalili kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa watu wote? Kwa sababu wako watu wanaozungumza kwamba la, Muhammad ibn Abdullah alikuwa ni mtume wa Waarabu tu katika mji wa Makka na katika mji wa Madina. Na wanaosema hao ni jumla katika mapote ya Kiyahudi, katika mapote mengi ya Kiyahudi ambao waishi sehemu za Asbahan, katika sehemu za Iran.
Katika sehemu za Furs. Sema la, sisi hatupingi Muhammad kwa kuwa ni mtume. La, Muhammad ni mtume, walakin ni mtume hasa ila al-Arab, kwa Waarabu. Na wako wengine pia wayazungumza hayo hayo, lakini hatuko katika darasa ya kwamba je, mtume ni wa watu wote ama ni wa watu fulani. Tukata ya kwamba bwana mtume Muhammad ursila ila nasi kafa, wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila nasi kafa. Lakini lima sara dhalik, lima kana dhalik, kwa nini likawa liwe ni hivyo? Yani mazazi yake tuliyoyasoma yawe yatatupatia picha ya kwamba si mtumi wa sehemu fulani, ni mtumi wa sehemu zote, si mtumi wa watu fulani, ni mtumi wa watu wote. Hapa pana durus, pana na ajwiba, pana darasa nyingi katika suala hili, pana na majawabu mengi katika suala hili. Moja katika majibu hayo na darasa hizo ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa yuwawatuma mitumi kwa watu wao hasa, na saa nyingine akiwatuma mitumi zaidi ya mmoja, yani wawili, watatu, mpaka wanne, mpaka watano kwa wakati mmoja, kuzifanya kazi tofauti tofauti, ni kwamba hii dunia hapo zamani ilikuwa aliyoko upande ule wa pili hamjui aliyoko upande huu wa pili ana tatizo gani. Nafikiri hili ni musallamu thubut, yani halina shaka ndani yake. Yani wakati hono anayeishi Filastini, wakati ilipokuwa ikijulikana kama Filastini ama katika maeneo ya Al-Quds Sharif, hana habari na mila na desturi alizonazo yule ambaye aishi katika sehemu ya Hijaz, kwa sababu ule muwasalat, mafungamano na maungamano na kujuliana ulimwengu mzima kwa katika wakati mmoja ilikuwa jambo hakuna. Na ndio utapata Nabii Allah Ibrahim alayhi salam atumilizwa, na wakati hono hono atumilizwa Nabii Allah Lut alayhi salam. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam yuwatumwa kualij, yani kuyarakibisha matatizo ya tauhidi kwa waliokuwa wakiabudu masanamu, sio? Mpaka akaingia katika kile kisa ambacho kwamba kiko katika Qur'ani, akaingia akachukua kishoka akaenda akawavunda, man fa'ala hadha bi alihatina qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim qala anta fa'alta, mpaka kutoa motoni Nabii Allah Ibrahim kutoka katika moto, mpaka Mwenyezi Mungu kuamrisha moto, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Nabii Allah Ibrahim atumilizwa wakati hono hono kualij, kupambana na mushkil wa watu kutoabudu masanamu wawe na tauhidi, sio? Katika wakati hono hono atumilizwa Nabii Allah Lut kualij mushkila wa watu ya jamii fulani ya mambo ya jinsia, yani hamufai nyinyi kutangamana katika mwanamume na mwanamume kufanya kitendo. Wale ambao walikuwa wakifanya amalu qaumi Lut, waliokuwa wakifanya liwat, kitendo cha mwanamume kwa mwanamume mwenzake. Sasa huyu atumilizwa kwa aliji mushkili hunu na huyu atumilizwa kwa aliji mushkili hunu, kwa sababu ilikuwa ulimwengu ni munfasil, si muttasil. Yani dunia yenyewe ilikuwa imepambanukana, yani ilikuwa litokealo huko si wepesi, pengine baada sanawat, pengine itachukua karni haswa ndio habari za kule ziweze kufika. Tayib, Mola Subhanahu wa Ta'ala iqtadat hikmatuhu, hikma yake ilipelekea na ilikuwa tayari ishajua katika mipangilio yake kutafika wakati hunu ulimwengu utakuwa katika usbu'ai, katika vidole viwili. Taweka ulimwengu wako hapa ta ta ta, ukishapiga ushafika sehemu wewe ambapo kwamba hujawahi kwenda maisha yako. Rongo kweli? Yaani utafika sehemu wewe utatembea, utajua mji fulani Kahira, Masri, pana mji waitwa naam Waitwa jina fulani. Taib, mji hunu ambao waitwa jina hili pana mikahawa kadhaa. Tunajua mikahawa sio? Katika mji hunu pana funduk, pana hizi fanadiq, hizi mahoteli makubwa makubwa, maloji haya kadhaa kadhaa. Na five star katika mji huno, yani zile hoteli kubwa zaidi ni hoteli ziko kadhaa, na moja iko njia fulani, moja iko njia fulani, na kuna mitaa kadhaa na watu wake. Yani utakuwa wewe umetembea na waeleza sehemu za kule hata hujaenda. Ilipokuwa wakati kama hono utafika na litakalotokea kule litaweza kujulikana hapa kwa dakika moja ama dakika mbili mara moja. Ilikuwa itafika wakati hunu ulimwengu utahitaji manhaj, mfumo mmoja ambao utaweza kuelekeza kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikapelekea hikma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie risala ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam iwe itatoa habari katika dunia wakati wa kuzawa kwake, kabla hata hajagonga miaka 40 kupatiwa utume, ya kwamba wewe ndio utakayekuwa sahib hadha almanhaj. Wewe Muhammad, tunaidhihirisha haya katika mazazi yako, kutembezwa mashariki mpaka magharibi, kuenea nuru katika mazazi yako, kuvunjika zile ngome za dhulma duniani, kwamba risala yako ndio itakaokuwa ya pekee itakaokuja kuwa ni mfumo wa dunia mzima. Aliyoko mashariki yahitajika mfumo wake uwe ni hono hono ambao umekuja nao wewe, na aliyoko magharibi pia mfumo wake utakuwa ni hono hono. Bimaana lile suala la tatizo ambalo kwamba litatokea Mombasa, mfano Kenya, tatizo hili likipatikana na likajulikana na aliyoko Amerika katika mji wote utakaokuwa, arudi katika manhaj ya Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, wataweza kutoa ushauri watu Mombasa, bwana fanyeni kadha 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 kadha, kwa sababu manhaj ya Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, ambaye ni mtume wa haki aliyetumilizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika suala hili, ametufundisha kadha wa kadha wa kadha. Hakadha iqtadat hikmatullah. Hili ni darasa la kwanza ama jibu la kwanza. Jibu la pili ama darsa ya pili ambayo yapatikana katika suala hili, kwa nini risala yake Bwana Mtume Muhammad iwe ni risala shumulia, iwe ni risala ambayo itaenea dunia mzima, dalili ambayo imepatikana katika mazazi yake, waeleza ya kuwa ili isieleweke kwamba hii dini ni ya watu fulani, isifahamike ya kwamba mimi Muhammad ni babu yangu, mimi ni katika kizazi chake, kwa hivyo dini ni yangu, nitafanya ninalolitaka katika dini. Isieleweke ya kwamba Muhammad ibn Abdullah alizawa hapa bwana katika mji wa Makka, kwa hivyo nyinyi watu wa dunia mzima ni lazima amri na makatazo muyapokee katika mji wapi? Wa Makka. Ama hapa mtume ndipo alipohamia Madina, na hapa ndipo alipozikwa, na hapa ndipo atakapofufuliwa. Kwa hivyo ni lazima watu wa dunia mzima wawe watatazama wapi? Watatazama Madina. La hasha wakalla. Bal alipoondoka alituambia, wewe mweusi, wewe mweupe, wewe unaishi Afrika, wewe unaishi Amerika, wewe unaishi Hindi, wewe unaishi Asia, manhaj ambao nawaachia ni haya mawili, yani tegemezi ambazo nawaachia ni vitu hivi viwili. Rudini katika Qur'ani, rudini kwa ahli baiti zangu ambao watakuwa wameshikana na hii Qur'ani, na watu hawa wawili hawatoachana hata yarida alayya alhawd wa innahuma lan yatafarraqa. Yani Qur'ani na ahli baiti Rasulillah hazitoachana mpaka zitakuja kwangu mimi siku ya Kiyama katika hodhi yangu. Kwa hivyo asiwe na madai aliyoko Makka, wala asiwe na mawazo aliyoko Mombasa kwamba la, mimi kutaka kujua kwamba niko katika sawa mpaka nitizame watu wa Makka wafanya nini. Na ndiyo Al-Imam Shafi'i Muhammad Ibn Idris al-Shafi'i katika kuyabuni madhhabi yake ya al-Shafi'i alitizama madhhabi ya watu wa Madina na madhhabi ya watu wa Iraq. Yani alitizama madrasa mbili ambazo kwamba zilikuwa ziko, moja ikiitwa Madrasatul Hadith na moja ikiitwa Madrasatul Rai. Madrasatul Hadith ni ya watu wa Hijaz, yani watu wa Maka na Madina. Madrasatul Rai ni ya watu wa Iraq. Al-Imam Muhammad Ibn Idris al-Shafi'i alipenya katikati kwa kukataa yale ambayo yamebuniwa na madrasa ya watu wa hadithi, kwa sababu wao walikuja wakategemea baada ya Qur'ani na hadithi, wakategemea amalu ahli al-Madina, yani vile wanavyofanya watu wa Madina. Na huwezi kusema kwamba makosa, kwa sababu wakati ule ilikuwa karne ni karibu, bimaana hawa wasingelifanya hivi hata kama hakuna katika Qur'ani wala katika hadithi, ila ni kwamba waliwaona waliokuweko kabla yao tabiina, na hao tabiina waliwaona waliokuweko kabla yao masahaba, na masahaba walitoka kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammad. Alichukua Alimamu Malik kama mtegemezi kwake. Watu wa Iraq kwa kuwa hawako huku, wao walibuni baada ya Qur'ani na baada ya Sunna, walibuni watategemea rai zao, kama alivyosema Sayyidina Muadh bin Jabal kumwambia Bwana Mtume Muhammad alipomtuma kwenda sehemu za Al-Yaman, ikiwa hutapata Qur'ani sema nitaangalia katika sunna yako, ikiwa hutapata katika sunna, akamwambia aitahidu rai, nitaitahidi rai yangu kutizama lile tukio, nitaliweza kulialij, kulitibu namna gani kulingana na yaliyotajwa na Qur'ani ama yaliyotajwa na sunna, nikitizama ishtirakum fil illa, yani kushirikiana katika sababu. Sababu ya kuharamishwa hili ni kwamba ina illa kadha wa kadha wa kadha. Kwa hivyo hili na hili lafanana katika hizo illa, sio? Yani sababu ya kuharamishwa hili ni kwamba ukitumia wewe utayeyuka ngozi. Tayib, na hii imejaribiwa, atakayetumia ngozi yake ya katika katika. Kwa hivyo sababu iliyoko huku iko huku, madamu ameshirikiana katika illa, pia hii hukumu yake tutaipatia hukumu ya. Kwa hivyo wao hawakukubaliana na Alimamu Shafi'i, akapenya katikati, akategemea Qur'ani na Sunna na yaliyoafikiana kati ya madrasa hizi mbili, madrasatu ahli alhadith na madrasatu ahli ar-ra'i, ambapo kwamba aliita ni ijma'. Akategemea ijma'. Baada ya ijma' akapita katika mfumo mwingine, kwa sababu ya kuelewa ya kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, risala yake ambayo tuisoma tulioipata katika mazazi yake iliyozungumzwa na ammi yake Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, kwa kuwa wa anta lamma ulidta ashraqat al-ardu wa dha'at binurika al-ufuq, ilienea nuru yako dunia mzima, dalili ambayo tuonyesha kwamba risala ya Bwana Mtume Muhammad si ya sehemu fulani. Tukaelewa kwamba hii risala tuipata katika Qur'ani na tuipata katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo kunao uwezekano aliyoko Mombasa ama aliyoko Lamu ama aliyoko Nairobi akawa yeye ataweza kutoa fatwa na ataweza kutoa hukumu yalitakalotokea Maka, aseme kwamba ni haramu ama ni halali, kwa sababu Allahu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyemtuma Muhammad amesema kadha na kadha na kadha, lakini watu wa Maka wamesema kadha. Ndio, hata kama watu wa Maka wamesema kadha, aweza katoa hukumu walioko huku kuwatolea hukumu walioko Masri, kwa sababu hii dini haikuhusishwa sehemu moja. Hii ni darsa ambayo tuipata katika mazazi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa yale yaliyotokea. Tayib, kama inavyotupeleka katika darsa nyingine, nayo alghaya, ule upeo aliotumilizwa nao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Tumesema risala yake imeenea dunia mzima, kwamba ni mtume ammat risalatuhu alalamin, yani alghaya, upeo hasa ilikuwa apikimbilia wapi? Alghayatu allati, yani upeo ambao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alitumilizwa nao, alokuwa akiukimbilia ni ule ambao mwenyewe aliufunga katika hadithi fupi akisema, innama bu'ithtu liutammima salih al-akhlaq.
Katika aliyopokea Imam al-Bukhari katika Al-Adab al-Mufrad na wengineo katika ulama wa hadithi, wakisema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema innama bu'ithtu liutammima salih al-akhlaq. Katika mapokezi mengine innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, yani zote mbili ziko. Tayib, kutakuja swala kwana alghaya, upeo ambao walitumwa nao mitume alayhi wasalam waliotangulia, si ilikuwa upeo, yani mwisho wao ni kuwatoa watu katika shirki kuwapeleka katika ibada ya Mungu mmoja, sio? Kwa nini Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam isiwe upeo wa risala yake pia itakuwa ni hapo, yani itagonga risala yake kuwatoa watu katika shiriki kuwapeleka katika tauhid? Naam, Mtume alayhi salatu wasalam tumesema risala yake ni ya ulimwengu mzima, na upeo wake ni kuwaregesha watu katika tabia njema. Kana kwamba Mwenyezi Mungu atuelezea kwamba hiyo tauhidi haiwezi kutimia ikiwa haina makarimul akhlaq, kama vile alivyotuelezea kwamba hata hizo ibada zote haziwezi kutimia ikiwa haina makarimul akhlaq. Makarimul akhlaq bainaka wa baina Allah, yani makarimul akhlaq, tabia njema ambazo zitakuweko kati yako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala aliyekuumba, na makarimul akhlaq ambao yatapatikana kati yako wewe na viumbe wenzako unaoishi nao. Yastakhfuna min Allahi, yastakhfuna min an-nasi wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayituna ma la yarda min alqawli wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Yani wawaonea watu haya ama wawaogopa watu, wala hawamuonei Mungu haya wala hawamuogopi Mungu, na hali ya kuwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na wao wakati walipokuwa wamelala wakipanga njama mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haridhiki nao. Na siku zote Mwenyezi Mungu kwa wanaoyafanya watu ni muhita, ameyazungukia, ayaelewa. Katika majina yake Mwenyezi Mungu ni Al-Muhit, sio? Yani hakuna ambalo kwamba la penya kwake yeye ikawa atakosa kulifahamu. Sasa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ikawa ghaya upeo wake katika risala yake niliutammima makarim al-akhlaq. Tauhidi yako, muamala wako na Mola wako, awe atakufundisha Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam kwamba lazima iwe na makarim al-akhlaq. Tangamano lako na viumbe wenzako, Muhammad ibn Abdullah awe atakufundisha lazima ziwe na makarimul akhlaq. Swala yako utakaoiswali akwambia inna salata tanha anil fahshai. Sasa mbona ibada si tauhidi? Mbona tena tanha anil fahshai wal munkar? Kwa sababu makarimul akhlaq ikiwa haitokuwa katika swala, swala ile ni habaa manthura. Tayib, wakati tukiingia katika ibada ya haja tuambia fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, yani hakuna machafu wala hakuna mijadala na kuvutana katika haji. Ala hii haji kwa hivyo pia haito swihi ikiwa haina makarimul akhlaq. Tayib, katika kutoa Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambie tutoe. Katika aya ambazo teremshia Muhammad ibn Abdullah aambiwa waambie la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, msizitangue sadaka zenu kwa kusimulia kwamba bwana nimekupa mara ngapi, wal adha, na kuudhi watu, yani wamtupia mtu kimadharau. Aombe hiyo sadaka yako ikiwa haitokuwa na makarimul akhlaq, sina haja nayo. Wa hakadha, ukitizama katika ibada zote, katika tauhidi, katika tangamano lako, na ndio akafunga kwamba hii risala ambayo imedhihiri ya kwamba itakuwa ni ya dunia mzima toka wakati nilipozawa, sio wakati nilipozawa tu, kabla hata sijafika katika mgongo wa babangu Abdullah, wala sijaingia katika kizazi cha mamangu Amina binti Wahab. Hii risala ambayo ilipatiwa ishara yake toka wakati wa kitumwa mitume alayhi salam, ghaya yake, upeo wake, yani mwisho wake, malengo yake yaliyoko nili utammima makarim al-akhlaq. Hii ndio darsa ambayo tumeafikiwa kuitoa leo. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu atuafikie tuweze kuyazungumza hayo. Jumatano ijayo tutakuwa na darsa, eh? Yani Jumatano ya wiki hii darasa iko, isifahamike kwamba ni Jumatano hii ni. Yani Jumatatu leo tumetoa na Jumatano inayokuja tutatoa, lakini wiki hiyo itakuwa Tuna mapumziko. Mwenyezi Mungu atuafikie kwa hayo, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wal afwa minkum. Dakika 3 zimebakia, kwa hivyo mbili.